Twendeni wote. Sawa sawa.
Ndio.
Nasikia joto, nasikia joto.
Yaani mkuu unavyolia hivyo kama nazaa.
Nasikia joto, nasikia joto. Sasa kitu kinachotakiwa tumtafute popote alipo Kipete. Humu ndani hayupo, humu ndani kuna zahama kubwa.
Yale ngumu bana saa.
Mundu, wewe ndio niliyekuchagua, unatakiwa uende ukamchukue Samaila popote alipo.
Yaani mkuu nakwambia tu kweli saa. Ile kazi ya kubwa sio kuagiza watoto. Kazi ya itoto basi agize mtoto, ila kazi yake kubwa fanye mtu mkubwa saa. Ile kazi si bora nifanye mimi tu.
Kelele wewe, domo lako lisilo na meno linalopoka lopoka ovyo. Tondokeni.
Nafsi mpya.
Mama, yaani leo nimedhalilika sana mbele ya mkuu wangu. Yaani mkuu wangu amenishusha thamani, kanishusha cheo.
Kwa nini?
Nilimkamata mama Kipete nikampeleka kwenye mti kwenda kumficha pale, ili nikawachukue niwadhihirishie wamuone, lakini cha kushangaza nimeenda pale hayupo, hatujamkuta.
Usijali wewe, Mbogo hawezi kufanya vitu kama hivi, ni vitu vidogo sana kwake, hawezi kabisa. Yaani usijali kabisa, mimi nitaongea naye.
Kweli mama?
Ya Mungu nakwambia.
Sawa.
Yaani usijali kabisa, hilo ondoa shaka, yaani ondoa hofu kabisa, mimi nitaongea naye.
Sawa, lakini huyo Samaila nitakachokifanya sasa hivi, nataka nianzishe vita kubwa na yeye, na imani yeye ndo kamtoa kwenye ule mti yule mama.
Wewe mtoto mdogo, lakini ana mambo mengi.
Sasa kwangu nataka nianzishe vita kubwa. Alichonifanyia kwa mkuu wangu, nimeshushwa cheo, siwezi kwa
Niachie mimi.
Sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Odi.
Kumbe wewe.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Shemeji yupo?
Shemeji yako bado hajarudi kwa kweli. Vipi?
Niliona naye kule nikawa nimemwelezea kuhusu ile situation ya shemeji. Akaniambia kwamba yeye mwenyewe hajamuona ila alikuwa amepanga kuonana naye lakini hajafanikiwa kuonana naye. Kwa hiyo nikawa nimemuelezea kuwa hatujamuona sisi pia. Akaniambia kwamba ataenda kumuulizia kijiweni. Kwa akitoka huko ataniambia. Kwa ndio maana nilikuwa nimemfuata hapa angalau nione kama anaweza akawa amepata chochote au kama kuna taarifa yoyote kuhusu yeye.
Aisee, kuchanganyikiwa huku. Maana kwa kweli mambo ni mengi mpaka najisahau kuulizia mambo muhimu jamani. Unajua nimejisahau kabisa. Kwa hapa nyumbani kwangu mimi mume wangu sijamsikia kuzungumzia jambo lolote linalomhusu yeye kwa kweli. Na ninavyomjua mume wangu kama angeonana naye angeniambia tu. Na hapa nyumbani bado hajarudi ndugu zangu. Kwani sasa itakuwa yuko wapi na maana mpaka leo?
Hata sasa tufahamu, maana tumemtafuta sana na simu zake pia hazipatikani. Ndio maana nikawa nimeenda kuongea na shemeji angalau aweze kunisaidia.
Poleni sana jamani. Lakini mimi nina uhakika mume wangu kama angefanikiwa kumuona lazima tu angeniambia. Ila hajaongelea kabisa masuala yake kuhusu yeye.
Yaani hapa ninapokuambia hali ya dada sio nzuri kabisa. Yaani hayuko sawa, yaani ninapokuambia toka kupotea kwake mpaka sasa hivi hata ndani hatoki. Yaani kiufupi hayuko sawa.
Jamani.
Yaani sijui hata tunafanyaje. Yaani tushachanganyikiwa.
Unajua mimi mwenyewe jana mpaka jana ile nipo hea hea nahangaika. Haya mambo ujue ni makubwa. Ila ndio hivyo, tujitahidi tu kumtafuta, huenda tukafanikiwa.
Kija shemeji basi tutaongea naye.
Haya sawa ndugu yangu, karibu eh. Du.
Mama yelele. Yelele mama yelele. Acha kupiga vigelegele. Hii sio dalili nzuri. Tumeshafeli. Yaani sawa sawa, tukinya tunaumiza, tukijamba tunatonisha. Unapiga vigelegele vya nini? Tumemkosa, hayupo.
Ni wewe walijua tu kama tutamwingilia sawa, na kama mwenyewe kukimbia bwana.
Tuondoke. Kiboko yake ipo. Kitambi cha masikini ni kibiongo. Lazima tumtoe kibiongo, sawa sawa.
Hiyo tayari imeisha bwana. Mimi nakwambia tu kweli mkuu. Mimi kuwanga mchana bwana, mimi sipendi bwana, na sitaki bwana.
Kwa nini?
Mimi najikaza tu. Umeona uko chini, uko chini pamoja sawa. Mimi najikaza tu mkuu bwana.
Tuondoke.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Vipi?
Poa.
Sasa ndio umenifanyia nini rafiki yangu?
Nini tena shemeji?
Hmm? Kuhusu nini tena muda huu? Ah, usinifanyie hivyo bwana mwanamke bwana.
Shemeji, uko sawa kweli?
Namaanisha imekuwaje ukanikimbia?
Mimi kukukimbia?
Ndio wewe, kwani mimi naongea na nani?
Sasa mimi nimekukimbia wapi? Lini? Umekutana na mimi?
Wapi? Wewe sijakuacha pale tulikuwa tunatembea mtaa farasi pale. Nikakwambia mimi naenda kuchukua funguo kaoshi na narudi pale na sikuoni bwana.
Shemeji, hauko sawa. Mimi tumekutana mtaa farasi. Shemeji, utakuwa umechanganyikiwa. Maana mara ya mwisho nimekutana na wewe ukiwa unaongozana na mwanamke. Sijakutana na wewe tena mpaka muda huu.
Unasemaje?
Ndio.
Ah, wewe usifanye kama mimi punguani labda hivi nimevurugwa au labda nimepungukiwa na akili eh? Mimi na akili zangu timamu ujue. Na akili zangu timamu kabisa. Unaelewa? Mimi na wewe tumekutana leo mtaa wa Farasi tukaongea vizuri kabisa na tukakubaliana mimi na wewe. Yaani kifupi nilikuapproach na ukanikubalia.
Yaani mimi hata sielewi unazungumzia nini jamani. Yaani mimi sikuelewi kabisa na unanichanganya.
Mbona unifanyia hivyo sasa?
Mimi sijui unazungumzia kitu gani bwana.
Mwanamke wewe. Mwanamke vipi huyu? Yaani mtu kakubali mwenyewe. Mimi na mko yangu. Hii nini? Ah. Tampata siku nyingine huyu. Nimekosa vitu vile. Ah.
Ferrari, leo mbona ni mahakama mpya tofauti na ile ambayo nilizoea?
Ni kweli, ila hizo zote ni mahakama, isipokuwa ilikuwa ni mahakama kubwa, yuko mahakama ndogo. Na mara nyingi sana kwa kesi kama hizi za dharura huwa napenda sana kuja kuzimalizia kwenye mahakama ndogo.
Basi sawa, mimi naomba nimsomee kesi huyu mtuhumiwa wangu. Begi langu umelipata wapi?
Sawa, mimi naomba nikwambie kitu. Inaonekana kabisa ili begi ni la kwako, kwa sababu hata pale njiani tulipokuwa tunaongea nilikuwa nakuwa naliangalia sana ile begi na nikajua fika ili begi kweli ni la kwako, kwa sababu kwa kawaida mtu akiona kitu cha kwake akiwezi kumpotea hata mara moja.
Ila tu niseme kitu. Kwenye hii mahakama yangu leo, Nduza atakuwa kama wakili. Alafu wewe utakuwa kama mtuhumiwa.
Mama Chamsambo, nimekuja kwa kishindo, tena kishindo cha wakoma. Sijaja kizembe. Mpaka sasa tunadhalilika, tunaonekana wapuuzi. Sisi washirikina tunaonekana hatuna lolote wala chochote. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, tayari Manka walishamkamata.
Ha? Kakamatwa?
Yule mtoto Samaila ni kiboko ya kiboko, ni boko. Mimi najua siku zote donda la kichwa mkaguzi mkono. Sasa inabidi tushirikiane, tutoe tofauti zetu, Mama Chamsambo.
Niko ni hapo kwa hiyo 100 sawa. Hivi vitu vingine vinakuja kidharura tu sawa. Ni yule mtoto mdogo yule sawa. Hiyo kazi niachie mimi bwana, naiweza sawa.
Zuchu, acha kuniingilia katika maamuzi yangu. Nimeshasema donda la kichwa mkaguzi mkono, na mimi ndo nitakayejua nafanyaje. Sawa sawa, Mama Chamsambo.
Tutampataje?
Inabidi tuungane, tutoe tofauti zetu, Mama Chamsambo, tuwe wamoja. Mama, sisi tunaondoka, inabidi tushirikiane.
Alafu mimi nitakuwa kama hakimu.
Kivipi?
Swali zuri. Kwenye hili begi kuna picha nimeiona. Na huyo mtu nilimwona kwenye picha namfahamu zaidi ninavyojifahamu mimi. Yaani ni shemeji yangu. Natoka naye kijiji kimoja. Kwa hiyo kwenye miongoni watu ambao nimekuja kuwatafuta hapa mjini, huyo naye anahusika. Kwa sababu nafahamu fika naye amekuja huku mjini. Niulize, nataka nini?
Unataka nini?
Namtaka shemeji yangu anaitwa Gift. Nampata wapi? Wakili, swali kama hilo punguza mtuhumiwa, alafu nakaa kimya. Kesi kama hiyo unazungumzia vipi?
Oh, sikia nikwambie kitu Big Brother bana. Unaona huyu jamaa huyu jinsi katika maelezo yake anayoyatoa, yeye anaonyesha kabisa anajua mwanamke yuko wapi yani.
Kiukweli Gift nimekutana naye katika mazingira magumu sana. Nimemkuta yuko stendi akiwa na shida zake. Mimi kwa huruma yangu nikaamua tu kumsaidia, nikampeleka. Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kama kaa. Mzuru, huyu ni mgeni wangu, tutakuwepo naye hapa.
Sawa sawa.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Karen. Isi dharau huyu anatuletea la moyo. Anatuletea mwanamke ndani.
Unajua nini? Madhali kishamleta kwenye Big Brother. Wacha tuone mbele itakuwaje. Lakini
dharau ujue hii.
Lakini mpaka sasa sifahamu wapi alipo. Unataka nizungumze na kitu gani labda muweze kunielewa ndugu zangu?
Basi sawa. Unaweza kutupeleka huko sehemu ambapo ulikuwa unaishi wewe na Gift?
Wewe, si unaulizwa babu, jibu basi. Mbona kama hivyo kwani eh?
Sawa. Naweza nikawapeleka. Haina shida.
Pelekee huko.
Gift, nimeshamchukua mtuhumiwa wangu. Tutaonana baadaye.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na.
Nakuja. Vipi kaka?
Umejambia maji na mafuta yanaelea.
Kivipi yani afande, mimi sijakuelewa. Kuna shida gani? Mbona nyumbani tena afande?
Ina maana serikali inawasimamisha nyinyi hamnisikii? Kwa nini mmekimbia? Na wewe ndo mzoga. Nimekufuatilia wewe wa mwisho wa mwisho, nimegundua unaishi hapa. Leo tutaenda kituoni leo.
Afande nisikilize, mimi sijafanya kitu chochote. Kama unaona mimi nakimbia, nilikuwa tu mimi nakimbia na mambo yangu. Yaani mimi sijafanya kitu chochote cha kuvunja sheria. Kuna nini?
Mimi ni full package. Nikikuangalia tu sura na macho yako yanaonesha wewe umejambia maji na maputa yanaelea, yanaelea juu na yaona kabisa mavuvu yanatoka. Sikiza nikwambie, leo tutaenda kituoni na tukienda kituoni utajambia maji.
Sikiliza kwanza afande, naomba unielewe. Mimi sijamkosea mtu yoyote. Yaani sijavunja sheria kabisa katika hii nchi. Afu hii nchi ya amani afande. Mimi nifanye nini? Mimi nikose kukamatwa jeshi la polisi? Mimi sina hatia, mimi sina kosa lolote afande. Kwa nini niende kituoni saa hizi? Eh?
Wewe ni Mswahili eh? Na uelewi, si ndio? Unapofika kituoni makosa yako utayajua. Sawa? Na kama unahitaji kwenda kituoni basi wewe jiongeze. Sawa eh? Ukijiongeza mimi kama jeshi la polisi, afande saluti, nitajua nitakusaidiaje katika swala hili.
Unamaanisha nini hapo kwenye kujiongeza afande? Yaani nieleweshe tu nielewe mimi. Yaani mimi sitaki kwenda kituoni mwenzio.
Unaongea sana, tatizo lako unakuwa Mswahili. Unajambia maji na mafuta yanaelea. Eh? Acha Uswahili. Wewe ni mtoto wa kike, unashindwa kujiongeza. Eh? Ina maana huna hata akiba humo. Mimi sielewi saa hizi. Mama Bedi ameshapika na njaa inaniuma hapa. Jiongeze, angalia kiasi tulichokuwa nacho chochote. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Nazungumzia pesa.
Jiongeze, usiongee kwa sauti hapa. Hii ni jeshi la polisi.
Basi sawa, ngoja niangalie kama nina chochote ndani humo.
Stop.
Nimepata tu hii hapa, hii 2000 afande.
Nisikilize nikwambie. Naitwa Afande Saluti, sawa?
Ndio.
Kwanza leo wewe ni rafiki yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Naila.
Naila. Sasa Naila, kwanza leo wewe ni rafiki yangu, sawa? Mimi naitwa Afande Saluti. Mtaa mzima unanijua huko. Sawa?
Ndio.
Mtaa mzima ukijambia maji, mimi nitakuja kuokoa mapovu. Sawa?
Ndio.
Nitakuja kutembelea tembelea hapa, sawa rafiki yangu eh? Hata mimi niwahi kwa Mama Abedi saizi nikapata vitu vyangu, sawa jua mchana hii. Ila wewe ni mbaili sana. Ah, hey, go.
Asante.
Go, go.
Haya.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia, dunia.
Mundu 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 undu njoo tuongee kwenye mtundu. Mundu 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 undu njoo tuongee kwenye mtundu. Mundu. Mundu.
Na mkuu.
Niambie, umempata Samaila?
Hapana, sijamuona Samaila.
Sawa, najua kama haujamuona Samaila, ila mimi nafahamu alipo, najua alipo Samaila. Mpaka sasa hivi ana mshirika wetu amemshikilia na kuna sehemu yupo. Sawa. Sasa nitapambana mimi kuhakikisha namtia kwenye mkono wangu Samaila. Fefelekete nyama kuchoma kudigadiliga kumba la talu.
Dege dikuru danki banda donda mtumwa na bofu. Kinachotakiwa Mundu,
Na mkuu.
Wewe linda himaya yangu hii, mimi naenda kumfuata Samaila. Sawa?
Sawa mkuu.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Mimi ndio kiboko yenu, unanitumbulia macho kama vidonda. Mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu. Yuko wapi mshirika wangu?
Nipo tayari kupambana na nyinyi na mshirika wako huyu hapa.
Mlete mshirika wangu.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona.